Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe, lisifiwe sana kwa wakati mwingine mzuri. Ainuliwe, ainuliwe milele na milele, Baba wa rehema na mfalme. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtu wa Mungu. Karibu tena katika ibada hii njema kwa siku hii nzuri kabisa, na jina la Yesu Kristo liendelee kutukuzwa. Karibu tuanze na maombi kwa utukufu wa Yesu. Baba yangu na Mungu wangu katika Yesu Kristo, mfalme na Bwana wa mabwana, ninaendelea tena kukushukuru na kusema asante kwa uweza wako na ukuu wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya jina lako ambalo lina nguvu na mamlaka, jina lako ambalo linaponya, linafungua, jina lako ambalo linatulinda na kutuwezesha asubuhi, mchana, jioni na usiku. Baba, asante kwa sababu unatuona. Nashukuru kwamba unaitazama Tanzania kwa huruma na rehema tena, na kanisa lako na watumishi wako. Fadhili zako na rehema zako ziwe nasi. Roho Mtakatifu, tuongoze katika ibada hii. Anza nasi, nena nasi, tawala siku nzima tena ya leo Bwana, iwe furaha na baraka sana kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Mfalme Mungu wetu na Baba yetu, kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Amen, amen. Barikiwa mtu wa Mungu, karibu tupate kumsifu Mungu kwa wakati huu, alafu tutaendelea kupata neno pamoja na maombi. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo, tumsifu Mungu. Ni heri kumjua Yesu Bwana. Twende tukaimbe pamoja. Ni heri kumjua Yesu Bwana. Mjue Yesu Bwana, roho yake yaamka na nafsi yako ikamtukuza. Mjueni Bwana siku zote, nyakati zote. Ni Bwana anayeweza kukuponya, hashindi kamwe. Heri kumjua Yesu Bwana, roho huamka aniita, anitambua hali yake, haipotezi niko kwake. Heri kumjua Yesu Bwana, roho huamka aniita, anitambua hali yake, haipotezi niko kwake. Usimuliwi sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Yeye ni Yesu wa kutukuzwa milele. Yeye ni Bwana wa utukufu milele. Nikimwambia mambo yote, anituliza moyo vema. Nikimfanyia kazi zangu, anibariki apanda juu. Nikimwambia mambo yote, anituliza moyo vema. Nikimfanyia kazi zangu mimi, anibariki apanda juu. Haleluya. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Mungu Baba, Roho Mtakatifu, asante tena. Tuongoze sasa na kutufunulia akili zetu zipate kuelewa na maandiko. Mungu wetu, mfalme wetu, ninaomba hayo yaendelee kutimizwa sasa Baba, kwa sababu hatuwezi pasipo kufunuliwa na wewe tupate kuelewa maandiko. Neema yako na fadhili zako na rehema zako Yesu Kristo na zikatawale na kumiliki na kuwa nasi daima, katika jina lipitalo kila jina, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen, amen, amen. Karibu sana mtu wa Mungu, tuendelee. Karibu sana mtoto wa Mungu, karibu mtakatifu wa Bwana katika Yesu Kristo. Karibu tuendelee kujifunza. Na jana Mungu alitupa neno pekee kabisa, neno la maachilio kutoka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, akituelekeza juu ya kuachilia au roho ya maachilio. Mungu aendelee kuachilia ndani yako roho ya maachilio. Uwe ni mtu mwenye kusamehe, ni mtu mwenye kuachilia, na usiwe katika hali ya kulipa kisasi au kukaa na uchungu au kubeba vitu ndani ya moyo wako, kwa sababu unapoendelea kuvibeba vitu au kubeba huzuni au kubeba uchungu au kubeba kutokusamehe au kushikilia watu huko ndani, maanake Mungu anashindwa kufanya jambo. Jana tuliyaona mambo matano ambayo Mungu anafanya kwa mtu ambaye anaachilia, anasamehe, anaachilia. Hata pale ambapo unakuwa umemdai mtu muda mrefu mali zako au fedha zako, lakini ukaona kama kuna mwelekeo, hana mwelekeo wa kulipa na umechoka kufuatilia, basi unaweza kusema Mungu, ninasamehe, ninaachilia kwa amani kabisa. Ukifanya hivyo, Mungu anaonyesha kwamba kuna namna ambayo ataleta baraka nyingi sana na mambo makubwa ambayo ataleta nguvu ya utawala, alafu utakuwa sio mtu wa kukopa, utakuwa ni mtu wa kukopesha, lakini pia utakuwa ni mtu mwenye kubarikiwa. Anaonyesha pale katika Kumbukumbu la Torati, na pia akaonyesha kwamba kuna kuondolewa katika umaskini. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kukuwezesha na kukusaidia sana sana. Hizo habari tulisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya ile mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini leo pia tunaendelea kupata msukumo mwingine kwa habari ya neno la maachilio, kufanya suluhu, kuachilia. Na katika Isaya 45 tunazipata habari za Bwana akisema na masihi wake au mtumishi wake aitwaye Koreshi, akisema na Koreshi. Alafu nitasoma tu mistari michache, lakini hapo kuna neno tunataka tulione ambalo Mungu analisema kwa habari ya suluhu, kwa habari ya kufanya amani, kwa habari ya kuachilia, kwa habari ya kusamehe. Katika hiyo sura anasema naye masihi wake, alafu kienda mstari wa 6, Isaya 45 mstari wa 6, Isaya 45 mstari wa 6 anasema, nianze ule wa 5, mstari wa 5 anasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Sasa tuangalie mstari wa 7 ambapo ndipo una ujumbe huu ambao tunatakiwa leo tuendelee kuona. Mstari wa 7 anasema, mimi naiumba nuru na kuiuluku giza, na kuliuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana ninayetenda haya yote. Mimi ni Bwana ninayetenda haya yote. Mungu ni Mungu Bwana pia ambaye hufanya suluhu, hufanya upatanisho. Mungu ni Mungu wa upatanishi. Mungu ni Mungu wa kufanya suluhu. Kwa hiyo kama unamwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye mpatanishi. Ukimwamini Yesu Kristo, lazima uwe na roho ya upatanishi ndani yako. Huwezi ukasema unamwamini Yesu Kristo halafu huna roho ya upatanishi ndani yako. Lazima uwe ni mtu wa kufanya suluhu. Lazima uwe ni mtu unayekubali makubaliano ya amani, kufanya makubaliano ya amani. Lazima uwe ni mtu unayefanya makubaliano ya amani. Wakati mwingine tunaona mataifa mbalimbali wakijaribu kuvuta wengine au kuweka mikutano mbalimbali ili kutafuta suluhu kati ya taifa na taifa au kati ya vikundi viwili ndani ya taifa au vikundi vitatu ambavyo vinashindana na kupigana, ambavyo vinapingana. Na kama mataifa au watu wa dunia wanaweza wakafanya hivyo, basi si zaidi sana wewe uliye wa rohoni, si zaidi sana wewe unayeitwa wa Yesu Kristo, Si zaidi sana kwako wewe unayeitwa Mkristo au kanisa, kwamba uonekane ni mtu unayefanya suluhu, unayefanya amani, unayefanya maachilio, unayeachilia, usiyebeba, usiyeshikilia. Ni mtu unayefanya maachilio, unayefanya amani, ili na wengine wapate hiyo amani. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuona habari ya neno hili maachilio linaendelea. Mwezi wa saba kaufanye uwe ni mwezi wa kutamka kusamehe na kuachilia, hata kama ni miaka 3 iliyopita kwamba ulitendewa mabaya, au kama ni miaka 2 iliyopita, au ni leo au ni jana au ni siku zilizopita, kama bado ndani yako kuachilia, basi ni mwezi wa saba huu, basi kamwambie Bwana, nakutolea na sadaka, oh, nakufanyia na ibada, ninatubu mbele zako Bwana, ninaachilia Bwana yale yote au wale wote walionikwaza, walionijeruhi moyo wangu. Moyo wako usiendelee kubeba na kukaa na unyonge na huzuni na kutokusamehe, lakini ukawa ni moyo unaokubali, ukawa ni moyo unaoachilia. Kwa anasema yeye ni Mungu Bwana anayefanya suluhu. Ikiwa ni Mungu anayefanya suluhu, anayepatanisha, anayetaka tupatane, wewe ukikataa hilo, manake unapingana na yeye, unakuwa kinyume na yeye, hamtakubaliana na wala huwezi kuzipokea zile baraka alizosema, kwa sababu anasema mimi ni Bwana, nitakubariki, nitakuondolea umaskini. Na kama ameahidi hayo, lazima kuna kitu kwanza cha sisi kufanya. Ndipo anaposema lazima kwanza tuwe ni watu wanaokubali suluhu, wanaokubali kusamehe, wanaokubali au wanaofanya mapatano, wanaofanya makubaliano, wanaokubali watu wapate amani, wapatanishi. Mungu Roho wa neema akuwezeshe tena, akusaidie, kwa sababu anasema yeye ni Bwana Mungu afanyie suluhu. Kama Mungu unayemwamini yeye anafanya suluhu, basi wewe itakuwaje ukatae kufanya mapatano na wenzako au kufanya maridhiano ili kusamehe mwingine, ili kuachilia mwingine? Ya kupasa ukubaliane na mapenzi ya Mungu, ukubaliane na neno la Mungu ili muende sambamba na Yesu. Lazima ukubaliane na neno lake. Haulitaki neno lake, maana yake umemkataa Yesu. Huwezi ukasema umemkubali Yesu, unampenda Yesu, alafu ukubali neno lake. Lazima usikubali sheria zake, lazima ukubali maagizo yake, lazima ukubali maagizo yake, ndipo utafanikiwa sana, ndipo utaendelea. Inawezekana unajiona kwamba ufanikiwi, inawezekana kabisa ni kwa sababu hujaachilia. Achilia, alafu utaona milango ya mafanikio ikifunguka, utaona milango ya baraka ikifunguka. Ruhusu Bwana atawale ndani yako, amani itawale ndani yako, roho ya kusamehe itawale ndani yako, ili uzipokee baraka tele za Bwana, ili upokee faida tele kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Lakini naomba niende mahali pengine nisome, tutaona neno hilo pia katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tukienda kwenye Timotheo wa pili, waraka wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Mstari wa 3 anasema hivi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Neno hilo linarudiwa tena hapa, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Watu wakali, watu wasiopenda mema, watu wenye kupenda fedha, watu wenye kupenda kujipenda wenyewe, ubinafsi. Ubinafsi unaingia mpaka kanisani. Watu ni wabinafsi, watu ni wabinafsi, wanataka kuona wao tu, hawataki kuona injili ikiendelea, hawataki kuona watumishi wengine wakiendelea, hawataki kuona, wanataka kuona hapo tu, wanakaa hapo hapo tu. Mungu hawekewi mipaka na mwanadamu, na wala usijaribu kumwekea Mungu mipaka. Acha ubinafsi.
Acha injili iendelee, acha huduma zitanuke, acha kanisa litanuke. Kutanuka kwa kanisa ni pamoja na watumishi kuenea huko na huko, kusambaza injili huko na huko, na kufungua mahali mbalimbali ili watu wahubiriwe au watu waponywe nafsi zao. Sasa neno la Mungu nasema katika Timotheo wa pili sura ya 3 ukianza mstari wa kwanza anasema, na ufahamu hivi ya kwamba nyakati za mwisho ambazo ndizo hizi tunazoziishi, anasema kutakuwako na roho za namna hii, au kutakuweko na kizazi cha namna hii, au kutakuweko na tabia za namna hii zilizoelezwa hapa. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio na shukrani, wasiotaka suluhu, wasiowapenda wakwao, wasiowatii wazazi wao. Ni kizazi ambacho kimeelezewa katika nyakati hizi ambazo ni za mwisho. Kwa hiyo hii ni roho ambayo imeenea, na ndani yake ndipo kuna roho ya kutokutaka kusameana. Na watu ambao hawataki kusameana, maana yake ni kwamba hapo kuna chuki, na kama kuna chuki hapo, maana yake kuna roho ya mauti. Kwa kuna watu wengi wanaishi katika hali ya mauti. Usikubaliane na kuishi na roho ambayo haikubaliani na kufanya suluhu, kusamehe, kuachilia. Usikubaliane kukaa na roho ya namna hiyo, kwa sababu ni roho ambayo sasa inaenea, roho ya ubinafsi, roho ya kujitakia vya kwao vya kwao, ambayo haitaki wengine wachanue, na kwamba wasaliti, watu wakaidi, ni kipindi hiki, ni nyakati hizi. Na kwa sababu hiyo anasema wako watu wengi ambao watatokea, na makristo wa uongo wengi watatokea, makristo wa uongo. Sasa hapa ni kwamba anatuonyesha kwamba mojawapo ya roho ambayo itaenea katika nyakati hizi ni roho ya kutotaka kufanya suluhu, ni roho ya kutokutaka kusamehe, ni roho ya kutokutaka upendo. Na Yesu alisema uko wakati unafika, anasema nyakati za mwisho ndo hizi ambazo upendo kwa wengi utapoa, na upendo kwa wengi umepoa. Na ukishaona hivyo ujue kwamba ile roho ya kutokusamehe imeenea, roho ya kutokutaka kufanya suluhu imeenea. Maombi ya siku ya leo ni kwamba Bwana akuepushe kabisa, akuondoshe kabisa, na utiwe nguvu kwa Yesu Kristo, ili ndani yako usiwe na roho hii, lakini uwe na roho ya upatanishi, roho ya upendo. Uwe na upendo wa Yesu Kristo ndani yako, uendelee kuwa ni mtu wa upendo, ni mtu unayetafuta kupatanisha, sio mtu unayetafuta kugombanisha. Kuna wengine wako kanisani wanatafuta kugombanisha, kuna wengine wako serikalini wanatafuta kugombanisha, kuna wengine kwenye familia ni wagombanishi. Basi usikubaliane na roho ya namna hiyo, basi usikubaliane na jambo la namna hiyo. Hiyo ni roho ambayo nyakati hizi inaenea, inaenea, inatembea ikifanya watu wachukiane, wagombane, wasiwe ni watu wa kupenda kusameheana. Kwa hiyo dalili za nyakati za mwisho zimeelezwa vizuri katika Biblia. Kwa hiyo hizi ni mojawapo ya dalili za nyakati za mwisho, kuto kusameheana. Jana nikasema unaweza ukashangaa kwamba ni watu wa kanisa, ni kanisa, lakini alikubali, alitaki kufanya suluhu, alitaki kusamehe. Sasa namna hiyo hapo, sijui kama Yesu yupo, ni mashaka makubwa. Na kama wewe ni mtumishi na unasema umeokoka, alafu hutaki kufanya suluhu, hutaki kufanya upatanisho, hutaki kusamehe, hapo kuna mashaka makubwa na kwenda mbinguni. Yesu neno lake latufundisha ya kwamba nyakati za mwisho hizi roho ya kutokufanya suluhu itakuwa ni moja ya roho ambayo inaenea. Kuna kizazi cha namna hiyo ambacho kimeenea cha watu wasiotaka kufanya suluhu, hawataki makubaliano. Halafu unashangaa mbona huyu tena na nafasi kanisani? Ujue ameshaingiliwa na roho ya kutokutaka suluhu, roho ya kutokutaka mapatano, roho ya kutokutaka kuachilia. Usikubali kung'ang'aniziwa roho ya hasira na kutokusamehe, roho ya uchungu, roho ya ugumu ambayo haikubali kusamehe wengine. Usikubaliane na hicho. Kubali pewa au kuvikwa tabia ya Bwana Tabia ya uungu ikae ndani yako. Tabia ya uungu ikikaa ndani yetu, tunafanya mambo ya kimungu, tunafanya tabia ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtu wa Mungu. Kwa mojawapo ya jambo kubwa ambalo sasa limeenea ni roho ya kutokutaka suluhu. Mwezi wa saba, kubali na ng'ang'ana kwamba kuanzia sasa, ee Bwana, sikubali tena kutembea na roho hii ya adui ya mafarakano au ya kutokusamehe. Using'ang'ane na kutembea na roho ya adui. Nasema tena kwa jina la Yesu, sikubaliane. Najua wako watu wengi na kila siku tunaenda kanisani, tunafanya toba kila siku, lakini bado unarudi nyumbani umeng'ang'ania kutokusamehe. Hautaki kufanya mapatano, hautaki kusuluhisha, hautaki masuluhisho. Wewe utakuwa una roho ya Bwana kwa jinsi hiyo. Roho wa Bwana anahitaji kukaa mahali ambako kuna amani, kuna mapatano, kuna mtu ambaye ndani yake amejazwa roho ya amani, roho ya Bwana inayokubaliana na kusamehe na kuachilia. Basi nakusihi katika jina la Yesu, kubaliana na roho hii, roho ya Bwana ambayo inatembea pia ikitaka kuwajaza watu wawe ni watu wenye upendo, watu wanaosameheana, watu ambao wanakubali kuachilia, watu ambao hawakai na visasi ndani yao, watu ambao wanakubaliana na maagizo ya neno la Mungu. Lazima ukubali maagizo ya neno la Mungu ambayo yanakuagiza kukubali suluhu, yanakuagiza kukubali kuwa na upendano, uwapende wengine kama ambavyo unajipenda wewe, ufanye upendo ndani yako kama ambavyo Yesu alitupenda, japokuwa tulimuudhi tukatenda mabaya, na inawezekana hata sasa tumeendelea kutenda mabaya, lakini hata wakati bado anatupenda, bado anatuita, bado anatukumbatia, bado anasema mwanangu, njoo, toka huko, acha hilo. Bado anakupenda Yesu, bado anakupenda Yesu. Wewe unayeacha kusamehe au kufanya suluhu, wewe kumbuka mangapi ulifanya. Kama Yesu angesema hataki kukusamehe, kama Yesu angesema hapana kukuangalia wala kukuhurumia, ungekuwa wapi sai? Ungekuwa wapi? Kwa lazima ukubaliane na roho ya kufanya suluhu, sio roho ya kuendelea kung'ang'ana na kutokusamehe na huzuni na uchungu na hasira na magomvi na mafarakano. Usikubaliane na chembe yoyote au na jambo lolote la yule mwovu ambalo amelileta, ambalo amelimwaga katika ulimwengu. Kwa hiyo maroho yaliyomwagwa ni haya yaliyoyataja hapa: watu wanaopenda fedha, wanaojisifia, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao. Hiyo yote ni maroho ambayo shetani ameyamwaga, wasiojizuia, wakali, wasiopenda unyenyekevu, wasiopenda mema. Hayo ni maroho ya shetani ameachilia ili watu watembee katika hali hiyo. Usikubaliane na maroho ya shetani ambayo yamemwagwa na shetani, ameachilia kwa nguvu nyakati hizi ili kupoteza wengi wasiweze kufikia yale mema ambayo Yesu amewaandalia, au wasiweze kufikia pale ambapo Yesu amekusudia wafike. Na shetani anajua na wakati mchache, shetani anajua na muda mchache sana, na kwa sababu hiyo anafanya kwa kasi, anatumia nguvu kubwa kuendelea kusambaza uharibifu, kuendelea kusambaza roho ya unyonge, kusambaza roho ya uongo, kusambaza roho ya mafarakano, kusambaza roho ya magomvi, roho ya chuki. Hiyo kazi inafanywa na shetani kwa nguvu sana. Mpendwa, nielewe, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa, ili usikubaliane hata na roho moja, kwa sababu wewe hata usipomsamehe huyo mtu unapata faida gani? Ukiendelea kumshikilia unapata faida gani? Zaidi sana unapata hasara, unapata matatizo, unajiharibia, unajizuilia kupata baraka za Bwana, unajizuilia kupokea mafanikio ya Bwana, unajizuilia wewe mwenyewe, unajifungia wewe mwenyewe. Achilia watu upate kuachiliwa, usikanyagie wengine, maana na wewe utakanyagiwa. Oh, achilia tu, samehe tu. Wewe weka moyo wako huru kabisa, uwe safi kabisa, mtazame Bwana mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Oh, sikubaliane na huyo adui ambaye anaeneza ufalme wake na nguvu zake kwa njia hii ya roho za namna hii, za kutokupenda wazazi, za kutokuwatii wazazi, za kutokulipenda neno la Mungu, roho za kutokukubali.
Kusamehe, roho ambayo haikubali makubaliano ya kusameana, ya kuhurumiana, mambo mema. Usikubaliane na nguvu hiyo ambayo inatembea. Pingamana na roho huyo ambaye adui amemwachilia. Wewe simama upande wa Bwana na kumwambia Bwana unirehemu. Sauti yake iseme pamoja nawe, na kubaliana na sauti ya Bwana ambayo inatembea. Roho wa Bwana pia anaenea. Roho Mtakatifu ameenea kwa wingi sana, na nguvu ya Roho Mtakatifu ni kubwa kuliko roho yoyote, na imeenea kuliko roho yoyote katika dunia hii. Na shetani anapambana ili kwamba aendelee kuwapata watu, na usikubaliane ukawa mmojawapo unayeitwa wa shetani. Oh, kubali ya kwamba jina lako lazima liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hakikisha jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Usikubaliane na mpango mkakati wa shetani alio nao ambao ameusambaza pote pote, bali kubaliana na mpango mkakati mzuri ambao Roho Bwana ameueneza, Roho Mtakatifu anaueneza hata sasa. Unaponisikiliza ni kwa sababu Roho Mtakatifu yupo anafanya kazi na anaachilia ujumbe huu kwako. Si tu kwamba usikilize tu uachilie. Hebu hakikisha unaingia ndani yako, unachukua hatua sasa ya kukubali kuwa ni mtu wa mapatano, mtu ambaye ni mtu mleta amani, si mleta vurugu na uhasama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama jinsi ambavyo watu wanagombana, yako mambo mengi. Ukienda ofisini, ukienda kanisani, vurugu kila mahali, kwenye siasa vurugu, vurugu zimeenea. Shetani hiyo ndiyo anayofurahia kwamba aone kanisani magongano, makorofishano, vurugu, kwenye siasa kila mahali, kwa wafanyabiashara kila mahali ni vurugu, vurugu tu. Huo ni mpango mkakati wa kipepo wa kuzimu. Katika jina la Yesu nasi tunasema tunaubomoa, tunaufuta kabisa, tunaupiga usiweze kufanikiwa juu ya wana wa Mungu, juu ya wana wa Mungu, juu ya watakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo mpango mkakati wa kipepo ambao shetani ameuachilia usipate uhalali juu ya kanisa wala juu ya wana wa Mungu, katika jina la Yesu. Usikubaliane, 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 usikubaliane na hicho ambacho amekiachilia na huo ushawishi mbaya kwamba usisamehe. Kuna mtu sasa unanisikiliza, unasikia ndani yako usisamehe, usimwachilie, usisamehe, usisamehe. Huyo, hayo ni mahubiri ya kishetani. Nami nasema katika jina la Yesu, pokea ya kubaliana na haya ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Anasema na wewe sai katika jina la Yesu Kristo, achilia, achilia, patanisha, patanisha. Oh, roho ya upendo, roho ya upendo ikae ndani yako. Usikubaliane na chuki, maana chuki ni mauti, chuki ni mauti, chuki ni kifo. Usikubaliane na kifo, usiitwe mfu, bali uitwe aliye hai katika Bwana, uitwe aliye mpatanishi katika Yesu Kristo, uitwe aliye mleta amani kwa watu wote katika dunia. Bwana Yesu Kristo akuvike na nguvu na uweza, akuongoze Roho Mtakatifu sasa katika huduma njema ambayo alileta roho ya upatanishi na huduma ya upatanisho, kufanya suluhu, kusamehe na kuachilia. Mwezi wa saba achilia, achilia. Saa unaponisikiliza achilia, achilia. Oh, mwezi wa nane achilia, achilia. Mwezi wa tisa achilia. Mwezi wa 10 achilia. 2025 achilia. Oh, miaka ijayo, miaka ijayo achilia, achilia. Oh, kubali. Tamka ndani yako ya kwamba siku zozote ndani yangu sikubaliani na roho ya kutokusamehe. Na sema ninafunga moyo wangu na fikra zangu zisiingie au zisipokee mawazo au roho ya kutokufanya suluhu, ya kutokusamehe, roho ya kutokuachilia. Ninaifungia mlango kwenye maisha yangu, isikae ndani yangu, naitupa nje. Mimi ni wa Bwana. Oh, kubaliana na hilo, maana hilo la Bwana. Omba maombi ya namna hiyo kwamba Yesu, ninakataa, sikubaliani na roho ya mafarakano na roho ya magomvi na kutokusamehe yayo na roho ya chuki, hivyo vyote navifungia mlango. Unaendelea kuomba namna hiyo kila wakati, kila wakati, kwa sababu shetani anang'ang'aniza, anang'ang'aniza kwamba ujazwe hivi, ukae na haya yakae ndani yako. Kataa, huo ni mpango mbaya unaenea kwa nguvu za ajabu sana, lakini uko mpango mkubwa usioweza kufikiwa wala kuzuiwa na chochote. Oh, ni wa Yesu Kristo, ya kwamba tupatanishe, ya kwamba tuachilie na tujiandae kumpokea bwana harusi Yesu Kristo anarudi mara ya pili. Basi jiandae kumpokea Bwana, usikae na vitu vya adui. Unaendelea kuang'ana, umenuna, umechukia, umekasirika kila siku, umemshikilia yule mtu kila siku, unamkumbuka kumbuka kila siku, aliyokutendea kila saa, kila wakati. Wewe Yesu akirudi unaenda wapi wewe? Kwa hiyo achana nayo, kubali kujitengeneza, kujiweka tayari. Amani imejaa moyo wako, furaha ya Bwana imejaa moyo wako, nyimbo za kumsifu Bwana zinatoka ndani yako. Unasema nasahau na achilia, yapo ni uchungu sana, lakini Yesu nisaidie kuachilia na kusahau. Bwana akupe kusahau kabisa kwa jina la Yesu. Twende kwenye maombi sasa, twende kwenye maombi sasa. Weka mkono kwenye moyo wako, na kama ni mgonjwa pale panapouma penye shida, weka mkono, na kama ni mtu ndugu yako anaumwa, wewe weka mkono badala yake. Tunapoomba maombi haya, basi na huyo mgonjwa kule atapona kwa jina la Yesu. Na iko shida na taabu ndani ya moyo wako, tunapoomba maombi haya utaponywa katika jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa, pokea nguvu sasa, pokea sasa kufarijiwa. Wewe ulioumizwa na machozi yanakutoka na uchungu umekamata moyo wako, nami natamka kwa jina la Yesu, huo uchungu ukuachie sasa, hayo mashaka ya kuachie sasa, hiyo kisasi, roho ya adui ikutoke, ikuachie, isikae ndani yako tena sasa, bali roho ya upatanishi, roho ya amani, roho ya upendo ikujaze, ikujaze sahi katika jina la Yesu Kristo. Shetani mharibifu unayesambaza roho ya magomvi, mafarakano na uadui na chuki na kukemea wewe mapepo, maroho ya giza mnayetembea tembea popote, kwa jina la Yesu na waamuru kuanzia sasa, mkose mlango na nafasi, kose uwezo na nguvu juu ya kanisa, juu ya watakatifu, juu ya wana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho mchafu mharibifu ambaye unaenea ili kuleta watu wagongane kwenye siasa, kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye boma, ninaivuruga mipango hiyo ya adui ya kichawi ya kipepo na ipiga isambaratike yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo na akuwezeshe sasa kwa Roho wake upate kusamehe, upate kuachilia, upate kumtazama Bwana peke yake, upate kuifanya kazi ya Bwana ya kusuluhisha, kazi ya Bwana ya kusamehe, kazi ya Bwana ya kupatanisha. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao ndio wanaopendwa na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya neema kujaze, roho ya kusamehe kujaze, roho ya maachilio ikujaze, roho ya maachilio ikujaze ndani ya mwezi, roho ya maachilio, roho ya maachilio, roho ya maachilio, roho ya maachilio ya Bwana ni maachilio ya Bwana. Mbiu ya Bwana imepigwa, mbiu ya Bwana imepigwa. Sauti ni mbiu ya Bwana, sauti ni mbiu ya Bwana. Achilia, achilia, achilia uliyoyashikilia kwa miaka mingi, achilia sasa. Uliyoyashikilia kwa miezi 7, yaachilie sasa. Uliyeshikilia kwa miezi 7, achilia sasa katika mwezi huu. Uliyeshikilia kwa miaka 7, achilia sasa katika wakati huu. Uliyeshikilia kwa miaka 10, achilia sasa kwa jina la Yesu. Samehe, yaondoke kwako hayo ambayo adui ameyapandikiza, na upandikizwe pando la Bwana, upandikizwe pando la Bwana, upandikizwe pando la Bwana, upandikizwe pando la Bwana Yesu, pando la roho ya Bwana, pando la roho ya Bwana likae ndani yako, pando asilolipanda Baba mbinguni, o ndani yako ling'oke, pando la chuki ling'oke ndani yako, ling'oke ndani ya kanisa, ling'oke ndani ya Tanzania, pando la chuki ling'oke kwa jina la Yesu, ling'oke kwa jina la Yesu, ling'oke. E Tanzania sikia, e kanisa sikia, e mtumishi wa Bwana sikia, e wateule wa Bwana sikia, e watakatifu wa Bwana sikia, kwa jina la Yesu. Pando la Bwana, pando la Bwana liingie ndani yako, pando la Bwana liingie ndani yako, pando la Bwana likae ndani yako, pando la Roho Mtakatifu o la kusamehe kwa jina la Yesu. Mapando ya magonjwa yaondoke, mapando ya huzuni yaondoke, mapando ya kipepo yaondoke, mapando ya hofu na mashaka yaondoke, mapando ya visasi ni ya shetani na yang'oa na yang'oa na yang'oa. Akupe Bwana kumtazama, akupe Bwana kuifanya kazi yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu kuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa Bwana. Hayo mapando mengine ambayo si ya Bwana na yaamuru kung'oka ndani yako, na yaamuru yafe, yazimike kabisa. Yaachie watoto wako, yaachie ndoa yako, yaachie familia yako, yaachie boma lenu. Amani ya Bwana itawale boma lenu, amani ya Bwana itawale hapo ofisini. Mapando ya adui na yapiga na yavuruga kwa jina la Bwana. Hiyo roho ya adui inayoenea kusambaza unajisi na uchafu na uharibifu na ikemea ndani ya Tanzania, na ikemea kwa jina la Yesu, Haribike na kuachia Tanzania, na ikemea kwa jina la Yesu Kristo, iachie maisha yako unayenisikiliza, oh, unayetazama kwa jina la Yesu, pewa nguvu na uwezo wa Roho Bwana ili akuneemeshe sasa na kukuwezesha kuachilia, kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu kufanye kuwezeshe sasa kuwa ni mtu mwenye upendo wa Yesu Kristo ndani yako, katika jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu na uweza wake. Baba, asante hata sasa inaomba sasa kwa jina lako Yesu, walio wagonjwa wapokee uzima. Yule ambaye Bwana kwa imani ameweka mkono wake kwenye kifua chake kwa ajili ya yule mgonjwa, namwombea sasa apone kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa hujalishi ni ugonjwa wa namna gani. Oh, sisi tunajua jina la Yesu linaponya magonjwa yote, linaponya magonjwa yote, linaponya magonjwa yote, linaponya magonjwa yote kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa wa kipepo na kichawi na upiga katika jina la Yesu, kuachie na uharibu na utoweke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upewe uzima na afya sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye bado roho ya uchungu na huzuni na kulipa kisasi na kunyemelea imekaa ndani yako, na iamuru sasa kuvunjika, kubomoka, na ipiga kwa damu ya Yesu Kristo itoke ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jazwa roho ya Bwana, jazwa amani ya Bwana, jazwa furaha ya Bwana, jazwa msamaha, jazwa kusamehe. Achilia uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikuweke huru, ikupe amani, ikupe kushangilia. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie katika mwezi, ikusaidie katika mwaka huu, utembee uweponi mwa Bwana, nguvuni mwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa neno lako, asante kwa uponyaji, asante kwa kubariki, asante kwa kuwezesha. Tawala Bwana kwa uweza wa nguvu zako. Damu yako Yesu ikanene mema kwa huduma yote ya mwezi wa 7, huduma ya mwezi wa 8 ambayo Bwana itaendelea kwenye ile mikoa kuhubiri Injili. Nguvu yako ikaenena, sikatupeleke kuhubiri kwa uweza wako. Hakuna nguvu itakayozuia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu katukuzwa huko na huko, watu wapate kusamehewa, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kupatanishwa, kupatana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bariki Bwana mwezi wa 9, wa 10 na wa 11 na wa 12, uwe amani na furaha na maachilio na maachilio na maachilio na maachilio kwa jina la Yesu. Asante kwa upendo na uweza wako. Tendewa sasa, pokea, amini, amini, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Endelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, endelea kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Fadhili za Bwana na zikawe pamoja nawe wakati wote na siku zote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana na ninakupongeza na kukubariki kwa kuendelea kuwa mmojawapo kufuatilia YouTube channel hii. Karibu endelee kuwa mshiriki katika huduma hii, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili na wengine waendelee kufikiwa na huduma hii sehemu mbalimbali. Endelea kushirikiana na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini pia unapohitaji namba, pengine unasikia moyoni mwako kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, ziko namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Karibu kwa namba hizo, umtolee Mungu sadaka, kazi ya injili iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Na pia unahitaji maombi au kushauriwa, namba hizo za simu hapo utapiga. Hata kama ni wakati wa usiku unaweza ukapiga, ukiwa ofisini kwako unaweza ukapiga, ili tuendelee na maombi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Amina.